Ndiyo maana Allah akajalia katika miezi hii mitukufu ikawa na hususia na mambo ambayo ni maalum kwa ajili yake, kwamba makosa ambayo unayafanya katika hii miezi mitukufu yanakuwa ni makubwa, na mambo ya kheri ambayo unayafanya katika hii miezi mitukufu ujira wake unaongezwa, unakuwa ni mkubwa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'an, katika Sura At-Tauba, akasema Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi ni 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo ambayo imeandikwa kwenye Qur'an. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tangia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa maagizo akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii 12 nafsi zenu. Msifanye shirki, msifanye dhulma, msifanye maasi ya aina mbalimbali, msifanye mambo mabaya katika hii miezi 12. An Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, as-sanatu 12 shahra, as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu ambayo ni mitukufu inafuatana: mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab. Rajab Mudhar ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao kati ya Jumada na Sha'ban. Hii miezi minne al-ashhurul hurum, hii miezi minne ambayo ni mitukufu, madhambi ambayo mtu anayafanya katika miezi hii yanakuwa malipo yake ni mabaya zaidi. Kufanya madhambi katika hii miezi minne ni vibaya zaidi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumiane, msifanye makosa katika hii miezi 12. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika hii miezi, yani msidhulumu nafsi zenu. Qala fi kullihin, akasema msifanye dhulma katika miezi yote 12. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtassa fi dhalika arba'at ashhur, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akahusisha miezi minne. Faja'alahunna harama, Allah akaijalia hii miezi kwamba ni mitukufu. Wa 'azzama hurumatihi, na akalla Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameuadhimisha na kuheshimu utukufu wake. Wajaala dhanba fihinna a'zama, na akajalia madhambi ambayo utayafanya katika hii miezi yatakuwa ni madhambi makubwa na ni mazito. Wal amala saliha wal ajra a'zam, na vile vile matendo yaliyokuwa mema na ujira ndani ya hayo masiku au hiyo miezi mitukufu kwamba utakuwa ni mjira mkubwa. Kwa hiyo katika hii miezi mitukufu ni miezi ambayo mtu anatakiwa ajipinde sana kufanya ibada, ajipinde sana kutoa sadaka, kufanya mambo ya kheri, ajipinde sana kufanya adhkari, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya istighfari, kuachana na maasi, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miezi minne ambayo ina ujira mkubwa, na ni miezi minne ambayo ukifanya madhambi basi jambo lake linakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba madhambi yake yanakuwa ni makubwa, madhambi yake yanakuwa ni makubwa, yanakuwa ni mabaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii minne, mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Anasema Qatada Ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah, inna adh-dhulma fi al-ashhur al-hurum, hakika dhulma katika miezi mitukufu, a'zamu khati'atan wa wizra, ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa kufanya maasi kwenye miezi ambayo ni minne, mwezi wa Muharram, kufanya makosa katika mwezi kama huu, katika hii miezi mitukufu, basi ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa. Min adh-dhulmi fi ma siwah, kwamba inakuwa ni dhulma kubwa kuliko miezi mingine. Yani madhambi ambayo unayafanya katika miezi mingine iliyobakia sio kama kufanya madhambi katika miezi hii minne, yani mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na mwezi wa Rajab.